Yes, my people, kama kawaida, it's your boy Alan Bradley, ama ukipenda Presenter Bradley ndani ya Breeze Flavors. I get an amazing upcoming artist here ambaye we are here to know more about his musical journey venye alianza. I think he goes by the name Wakasa, if I'm not wrong.
Wakasa KE.
Yes, Wakasa KE. Then tukianza Wakasa, you are an artist, you are ni msanii. That's it. So can you tell us where did you get the influence ya muziki kuimba and maybe how did you know that you can sing?
Most of my relative walikuwa naimba.
Mhm, mhm,
Alafu mimi nikisikianga tu mdundo hivi, kakifua kanaanza kudunda tu, kakifua kanajaa.
mhm.
Muziki tu peke yake.
Okay.
Sijui tunaweza sema ni nini, lakini ni kitu tu inakusukuma tu, yani ni kitu tu ukisikia tu sound ya muziki ni hivyo tu, ni inakusukuma uende ama uanze.
So it's like ni kitu okay. So it's like in your family kuna wale watu wanaimba, ma aunts, ma uncles, wengi wao.
Wengi wao. Eh,
Wow, this is amazing. This is amazing. Ni kama ni kitu ulinherit, si ndio?
ni kama ni inheritance.
Wow, this is amazing. So ndo ukaanza kurecord first song, ndo ukaenda studio, ukaanza kupiga muziki. So you realized kwamba you are an artist through your influence, ile pressure, si ndio?
Ile pressure.
Then how did you manage kuingia maybe studio for the first time to record the song?
Then
Ilikuwaje? How was the experience?
so before nifike studio, nilikuwa na ile, tulikuwa tukiwa shule.
Mm-hmm. Yes.
Kumbuka kuna watu, sisi shule yenye tulikuwa wasanii walikuwa wengi.
Mm-hmm.
Walikuwa wengi kabisa, wenye wametangulia na wenye wako mbele yangu, wengi wao walikuwa wasanii.
Mm-hmm. Yes.
So ni ile ukisikia mtu msanii unatamani kuwa kama yeye, na kumbe naye anatamani kuwa kama mwingine.
Yes. Mm-hmm.
Sasa kitu ya kwanza nilikutana na mmoja wao, ni ile tukapiga piga tu story na yeye na nikamuuliza mi naimba.
Yes.
Nikampigia verse moja mbili hivi, lakini shida ilikuwa na mambo na key na sound, yani tu kuimba alafu kufollow beat, kitu kama yani ni kama mi ni mwanafunzi tu sijui chochote, lakini nataka nikuwe msanii.
Mm-hmm. Uh-huh. Ile bado huna ile tune. Yes.
So ikafika hapo ndio wakaanza, jamaa akaniambia ako willing tu kunifunza ni bure, na akanifunza kuimba.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hiyo ni kukufunza kuimba.
Sasa kuendana na yani niende tuna kila kitu kumaster, nikuwe ninajua ni key gani natumia, ni tune gani natumia, na niko naimba ngoma aina gani, unaelewa?
Yes. Yeah, of course.
Na time na hiyo kuandika. Unajua mimi sasa hiyo wakati nilikuwa naandika muziki style ya tuseme tu words tu hivyo tu, ni unaimba tu na words.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akaniambia kuna stories za rhyming nini, kama tu poem vile inakuanga.
Mm-hmm.
Sasa after hapo akaniambia kuingia studio. Sasa kuingia studio naye kuna ile semaje, studio mingi zimejificha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huwezi pata studio yenye iko open tu hapa.
Then kabla tufike pale kwa studio, let me ask you, nikiangalia YouTube channel yako nimeona several songs pale. Hizi ngoma huwa unaandikiwa, do you write by yourself ama ni wewe ni ule msee wa unaingia studio alafu unapata msee anakuchapia anapiga mistari?
For me ni songwriter by the way. Naandika ngoma mwenyewe, na train mwenyewe.
You write? Mhm.
Unajua tu ukiandikiwa ngoma inakuwa ngumu kushika hata tu nini.
Mhm. Inakuwa ngumu sometimes kumaster hizo key lyrics, okay.
Acha niseme lyric tu pekee inakuwa ngumu kushika. Unaona? Sasa mimi ni songwriter.
Mhm.
Huwa nashukuru Mungu alinipea. Mimi naandika ngoma mwenyewe.
Mhm.
Nikimaliza kuandika natafuta beat, hiyo natafuta producer ananipea beat. Nikipata beat ni train, ndio sasa tujue story za kuingia recording sasa.
Yes. Mhm.
Yeah.
So and then hizi ngoma zako, where do you normally get influence from, or what normally influences you kuandika hizo ngoma zako? Nini? Unajua kuna mtu anaandika ngoma tuseme kama wale gospel artist maybe unapata anaandika basing on some experiences zenye alipitia in life or basing on some situations or occasions. Kulingana na wewe, what influences you kuandika ngoma at the point?
Mi kwanza ukisikia ngoma zangu mingi,
Mhm.
acha niseme tu zote ni mapenzi, but nusu ni tuseme za heartbreak, alafu nusu zingine ni mapenzi, unaelewa?
Mhm. Mhm. Heartbreak. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mwanzo nikianza nilianza kama naimba mapenzi. By the way, ngoma yangu ya kwanza ilikuwa kupendwa, lakini wazazi walikuwa wanakingia kidogo story ya mapenzi.
Yes. Mhm.
Sasa nikaimba kulingana na vile wazazi wanakinga, lakini mapenzi nayo inafaa isonge.
Mhm. Ndio hiyo sasa.
After hapo sasa nikakuja nikakutana na heartbreak.
Mhm.
Nikapiga heartbreak, lakini nilipiga design ya Dancehall.
Yes.
Mtu hawezi elewa ni nini. Na machungu, acha niseme ni lyrical za machungu.
Yeah, so your most influence is just based on love.
Ni tu, acha niseme tu love in a negative way na positive way.
Love. Positive way.
Hivyo sasa.
Wow, that is amazing. That is amazing. That is amazing. Alafu tukija kwenye upande wa, you said unajiandikia ngoma zako mwenyewe.
Jiandikia mwenyewe.
Then kuingia studio kurekodi, unajua ni process, ni procedure.
Process.
Ni kitu ambacho si rahisi tu unataka tu unaingia studio. Can you describe your maybe recording process and production process venye huwa una manage kufanya vitu kama hizo?
Kitu cha kwanza unatafuta pesa. Tafuta do. Obvious producer huwezi enda kurekodi ngoma na utoke tu hivyo, juu pia hii ni kazi kwake.
Yes.
Haya, kitu ya pili, ukuwe na ngoma zako. Hiyo ni lyric, acha niseme ni lyrics. Unajua unaandika kwa vitabu.
Lyrics, lyrics.
Most sisi tunaandika kwa simu siku hizi. Lakini kitambo nilikuwa nimeanza na kitabu juu wengine tuko tunanunua simu.
Yes.
Haya, ukitoka hapo sasa ndio uingie studio. Kama bado hujaongea na producer akupe beat, utapata producer akikuimbia beat, ukimwimbia, si ndio? Sasa vile unaimba hivyo, producer akupe beat, mwanze kudiscuss. Akueleze vile unajua sasa most huwa wanaedit hizi ngoma.
Yes.
Lyric yako haijawahi kuwa perfect kila wakati.
Yes. So, kuna zile modifications.
Ni unaenda na lyric yako, then kuna zenye anaenda kuedit atoe na ongeze zingine, then ndio uingie urecord.
Yes.
Ukiingia kurecord, ataanza record, amalize, akwambie iko sawa atakueditia. Akimaliza akwambie atamaster.
So, ngoma zako zote unafanya na producer moja ama do you do venturing from one to another?
Mimi sina producer mmoja. Mimi naenda na producer tofauti. Nikijua producer wa kwanza atani market mpaka level fulani.
Yes.
Nikienda nikipatana na producer mwingine, si unajua pia ako na fan base tofauti na mwingine.
Yeah, fan base different na
Sasa pia nikifika huko akinirekodia, pia akini market niko napata watu wake pia.
Watu wengine.
Nikienda kwa mwingine market, yani sasa ni market ndio nafanya na work na producer tofauti.
Yes. Wow, that's amazing. Alafu nimeona kazi zako, nikiangalia most of the videos ziko na views some kind of thousand, in terms of thousands, thousands. Unajua si rahisi au ni trick gani ambayo unatumia labda kupata kwamba ngoma zako zinakuwa zinabaki kwenye trend, ile watu wanaziwatch, zinapata views mingi? How do you manage that, or ni trick gani unatumia labda?
Kitu ya kwanza ina depend ni ngoma gani umeimba.
Ehe.
Unaangalia fan base yako, watu wako wanataka nini.
Yes.
Mimi nikijua unataka ngoma fulani, kitu aina fulani, si ndio?
Yes.
Si nitafight niiweke hiyo. Ndio nikijua wengi mtang'ang'ana muende mchi, unaelewa.
Watch, ndio.
Kitu ya pili, work na video.
Exactly. Yes.
Audio pekee haina market kubwa. Unaona audio zinakuja hazifiki thao.
Yeah, yes, hazifiki
Lakini video na clip ikiingia thao ikisonga. Hivyo.
Yes, of course, nimeona.
Kwa hivyo siri tu ni video, alafu na chenye fan base yako inataka.
Yes. Okay. So you have msanii anafaa kuinteract na kujua kusoma fan base yake, ajue inakaa namna gani.
Ehe. Inakaa na inataka nini.
Yeah.
Alafu kuna ile ya mwisho ni kama kuna hizo crusades, show za crusade hizi zenye ni open, acha niseme tu open.
Sure. Yes.
Ukiitwa, sisemi wewe ni mkubwa. Hao watu tu wenye tu umepata tu kwa hiyo ground tu hivyo. Hata akuwe mdogo akuwe mkubwa. Huyo tu ndiye atakusaidia kujua ujulikane.
Huyo ni fan. Huyo ni fan wako.
Na huyo ndiye ataenda ang'ang'anie kama ni mtoto, ataenda ang'ang'anie mzazi amwambie, nataka unisearchie fulani ni watch kila kitu yake.
Kabisa kabisa, yes.
Niliona fulani pale fulani, enda muangalie ako, na hii si unaona unapata views tu haraka. Sasa mimi huwa nakubali kila show, ikuwe ya ndani, ikuwe ya nje, indoor outdoor.
Kabisa kabisa.
Zote niko sawa.
Zote kwa sawa.
Nakubali kuenda na si most sioni nikilipishwa nini.
Yes, umeongea vizuri the way you socialize na your. Can you tell us about your experience maybe with your fans penye huwa inakuwa maybe at one point maybe umepiga, tuseme for example umepiga show na watu wamefurahia, watu wamebambika na hiyo show, then kuna other occasion penye unakuja unachapa show lakini mafans wako like wako dull, hawajakuwa satisfied.
Ba, kukuta.
Ushaijipata in that occasion maybe, and how did you handle it maybe?
Ukianza show, ukutane na msanii, acha niseme acha si msanii hata. Mimi nikienda show, acha nijianzie kivyangu.
Yes.
Naenda ground before nianze kuperform naona wasanii nini mafans wangu na watu wamekuja kuona juu unajua si wote wanakuanga fan.
Wanasema nini, wanataka nini? Yes.
Kuna wengine wanakujanga tu waone ni nani, ndio wachange wakuwe fan ama wasikue, unaona.
Wakuje waone ni nani. Ah, ndio hiyo, yes.
So ina depend ni nani. Vile unafika ukiona wako down.
Jaribu kuwachangamsha kwanza before uanze tu kuperform ngoma yako.
Yes.
Changamsha. Na ukiona huwezi kuwachangamsha hapo, perform umalize. Kitambo ende kufika mwisho. Fanya tu kitu crazy tu kadogo tu hapo kenye tu kanaweza attract tu mtu.
Some comedy fanya.
Sasa unajua mimi nilianza na comedy. Sasa niko na hiyo katabia fulani, kahesabu fulani, nikiona wachangamki sinaingiza comedy nikiendelea kwa muziki nikisonga.
Ile some kind of comedy. Unaingiza comedy kidogo kubamba bamba.
Sasa nikifanya tu kidogo ushamaliza.
Yes.
Watu wataanza tu kuingia, waangalie ni nini.
Wow.
Wengi wanaangalianga, mtu anakimbia anaangalia kwani nini ina happen.
Wow, good. Yes.
Vile anaingia hivyo, vile wanaendelea kuongeza sauti wakiita zingine wakija, hao wenye wako wanachangamka.
Yes.
Ina tunaanza tena upya, sasa tunarudisha nyuma, tuna rewind, tunaanza upya.
Unarudisha. So it means ni kama umesoma fan base, mafans wako vizuri, you know what they need and what you're supposed to give them.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Okay, wow, that's amazing. Alafu pia nikija upande mwingine, pale kwenye YouTube account zako nimeona imegrow kidogo, subscriber nimeona zimeongezeka.
Zimefika hapo.
So tumeongea tu upande wa views peke yake, those fans wana watch. Then the subs naona pia zinaongezeka. Hapo which trick are you using there kuhakikisha kwamba una survive pale? Unajua.
Subscribers ni hesabu bwana. Subscribers nimetumia kufika hapo. Unajua mimi sasa ni less than 1.5 years.
Yes.
Nimeingia, nimeshafika target nataka.
In less than, so not even a year, it's less than a year.
Less than 1.5 years.
Oh, one and a half, not.
Yaani nilifunga mwaka kama niko na sijui ni 7 something.
Oh wow, congratulations.
Sasa kuenda kwa mwaka mwingine, unajua mtu anaweza maliza miaka 4 hata hajafika hata 200, hata 100.
Hiyo ni kazi nzuri. Si rahisi, it's not easy though.
Sasa kitu yenye mimi nilifanya ni moja. Nilikuwa na hesabu tofauti.
Yes.
Kitu ya kwanza ni mi hope nasaidiwa na, acha niseme tu wazazi. Wazazi wananisupport through kushare vitu zangu.
Yes.
Niko na watu wenye wako, yani age yao iko juu kidogo na wako kitu professional, yani acha niseme ni watu wanajua, yani wameinteract na watu wengi, wako na hiyo WhatsApp na magroup tofauti.
Yes.
Sasa mi nikiupload kitu, kupata sub unapatanga through view. Mtu akikuview akibambika nayo ata sub ndio apate next.
Yes.
Sasa wazazi hao wanashare kwa malinks za wakubwa wenzao. Na mzazi hawezi share kwa mzazi na mzazi akatae kuview. Unaelewa? Sasa ni views za sure na subs za sure.
Yes.
Haya, kitu ingine yenye nafanya kupata hizi subs, na work na ma DJ tofauti.
Then yes.
Na DJ ametrend. DJ akimix ngoma yako, ashakupea fan yake yote, watakutafuta wasub ndio wasikie ngoma zako zote. Je, amemix ngoma moja ama mbili.
Yes.
Haya, DJ mwenyewe ukiupload ngoma, mwambie share link yangu kwa YouTube yako. Subscribers wake wote watakuja wa view na wata sub.
Subscribe.
Kwanza mimi nimesurvive na hapo haraka.
So briefly unaweza tuambia pia, unajua unapata in many occasions kuna wasi wengi anaanza usanii, anaimba for some time, ana push push, anasukuma, then ana quit. Kuna lakini wewe tumeona umekuwa consistent and indeed you are moving.
Ndio hiyo sasa.
Ni kama ni ngazi, unajua kuingia kwenye usanii ni kama ni ngazi, unaenda ukipanda panda hivi.
Kama ngazi fulani hapo.
So for you tumeona ulianza, unasonga unasonga, how are you managing through the industry? Siri ni gani labda ambayo watu wengine hawajajua ambayo so that it makes them quit, you know?
Siri. Siri ni unajua hii kitu ni zamato, tuseme kubaki kwa game.
Just briefly.
Si ndio? Wewe unataka ubaki game.
Yes.
Utafanyaje ubaki game? Fanya content mingi.
Yes.
Alafu kuna vijana wadogo wadogo hapo wenye wanatakanga kupushiwa.
Yeah.
Kijana kama ako willing kupush, tumia hiyo time kupata content.
Yes.
Ukimpata mkifanya kitu kama collab, hiyo yeye asha kuboost kwa one of the, acha niseme, si unaona ukienda kufanya content kuna vile financing ndio ufaulu kutoa. Sasa yeye akikuja msaidie, si atakufinance kwa kitu fulani, ataboost kwa financing fulani.
Atakuwa finance. Yes.
Sasa yeye akikuboost hivyo, si ashakusaidia. Sasa kila wakati tuko content, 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 content.
Kabisa kabisa. Content, content hivyo.
Kwa nini? Sababu si ati umeshindwa kidogo. Kuna mtu akona boost kidogo, mwingine atatokea ata boost, boost.
Ndio hiyo.
Sasa mimi nimegrow financing yangu ni directing, mimi mwenyewe nafanya directing.
Unasonga.
Video shooting mimi mwenyewe na video shoot. Sasa hiyo hainitishi vitu mingi.
So ile bill yako, ile expenditure, ile budget inakuwa kidogo una reduce mwenyewe.
Audio ndio natafuta producer. Kidogo tu, si ndio?
Juu you work on so many things unafanya.
Bas, ni hivyo.
Editing unafanya mwenyewe.
Mwenyewe nafanya editing.
Oh, that's amazing. Hiyo ni vizuri sana. And kuna so Umesema mtu kama wewe unajifanyia editing, directing, ndio zinakusaidia unapata easy time
Nakuwa tu kwa game tu kila wakati niko natoa content, natoa content, natoa content.
unabaki kwa game. So what advice can you give to those artists ambao wanaanza maybe na unajua kuna wale wengine ambao anaanza tu ako na talanta, anajua kuimba, lakini hana those, hajui how to maneuver and to sustain himself maybe in the industry. What advice can you give them? Wale upcoming, wale wanakuja wanaanza.
Upcoming. Sasa tuseme tu upcoming.
Yes, upcoming.
Kuna wengine hata hajaanza lakini bado ni upcoming, ndio amejiita upcoming.
Yes. Anajiita upcoming.
Sasa kama msanii ndiye anaanza ama bado ako level ya chini hapo, unajua msanii ni brand kivyake. Kila msanii hata uko chini kwa juu bado ni brand, lakini ni level fulani.
Ni brand, ni brand.
Unaona?
Yes, but ni ile level bado.
Sasa mimi kitu nasemanga, ukipata mtu ako level ya juu pia utafika hapo, amini tu hivyo. Kitu ya kwanza tunaongelanga tu respect.
Yes.
Mimi hata siongelangi content. Kitu ya kwanza anza na respect.
Respect.
Hope umeona account yangu, caption mimi nakuwa nayo si kama wengine. Wengi wao wanasemanga sijui ama musician, sijui mimi ni content creator pale, sijui African, sijui what best artist. Mi tu ni simple, think smart.
Think smart.
Gaining respect changes the nature of somebody's life. Rahisi.
Wow.
Ukigain respect ndio vile life yako inabadilika, ina change, inasonga level fulani.
Yes.
Sasa mimi nasema kitu ya kwanza respect. Kitu ya pili kuja na content.
Yeah, content.
Kitu ya tatu finance. Mimi hata siongelangi finance ya kwanza.
Finance.
Hiyo ni number 3. Number 4 ni wewe uko na malengo gani? Unataka ufike wapi? Kama una malengo hata ukuja na hii content, tutashoot, nikuache, niende na kumarket, lakini hiyo market yangu itabaki na hiyo market zingine hakuna.
Unataka kufika wapi? Huwezi. But you won't gonna ndio hiyo.
Sio?
Ndio hiyo.
Sasa ni kitu ya kwanza respect.
Yes.
Kitu ya pili content. Kitu ya tatu finance. Ya nne unataka ufike wapi? Hiyo goal unataka ufikie.
Ile goal.
Unaona? Goal.
Achievement.
25.
Tukiingia upande wa the challenges ambazo unapitia, labda briefly, just briefly unaweza tuambia some of the challenges ambazo umekumbana nazo and pia utuambie how did you survive?
Challenge. Survive aje?
How did you survive? In that situation, you know?
Ulize, ushaifukuzwa studio?
Kufukuza studio. Kufukuza studio mimi personally haijanifanyikia, but nimesikia.
Sasa unajua wewe huwezi jua hujarecord. Wewe hujarecord huwezi.
But sijaingia kufanya recording mimi kando sasa.
Basi. Mimi mara ya kwanza nikienda kurekodi ngoma nilianzia kwa producer anaitwa DYB. Baadaye vile nilifika huko niliambiwa stories za key. Naambiwa key, transpose, sijui nini. So unajua anaongea kiprofessional.
So profession in terms of music, musical language, yeah.
Vile amesoma, ndio hiyo. Na mimi niko naongea kulingana vile mimi najua kawaida yangu. So ikaleta kawaza kidogo. Kaniambia enda, utarudi utanipigia. Lakini sasa unajua siko satisfied nayo. Nilikuwa nimeng'ang'ana kwanza mimi nilikuwa nikienda BG nikienda sasa huko kutoka huko mpaka huko unajua ni 3 so.
300 umespend 300 umeenda.
Kijana sijafanya kazi, hiyo wakati sina kazi. Sijafanya chochote, sina penye natoa hiyo do. Niko tu na kabaiskeli kangu hapo. Naenda na bike. Nang'ang'ana na sweat, na sweat nafika.
Unaenda BG na bike. Ah.
Na sweat nafika hivi. Naomba maji kwanza na nawa uso juu nimechange. Nimesweat mpaka imekauka sasa inakuwa chumvi chumvi. Nanawa uso, naingia studio kujieleza. Na nikamwambia enda tutakuita. Utafeel aje?
Yaani wanakwambia enda ni kama umetoka hapo kando tu.
Tutakuita.
Wow, so disappointing.
Lakini nilikubali juu ndio nilikuwa naanza safari. Hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili, stories za Vixen niliona. Kwanza sasa hivi nimeongea, nimepigia ma Vixen karibu watatu.
Vixen is the biggest problem.
Niambia kama una do usinipigie simu. Meaning sasa level niko sasa hivi Vixen ananiambia nimnunue. Acha niseme hivyo.
So wanunue ni kama unatafuta wale professionals ama si kuna wale wenye unaweza fanya na wao wale tu wanaweza kuwa film kuonekana kwa video.
Ndio nipate quality video. Si ndio sasa tunaenda na sasa hivi. Sasa kuna wale sasa wenye sasa mimi natafuta ni hapo juu nataka market. Na huyo Vixen nataka nitafute ni mwenye atanisaidia kushare pia, pia ako na market fulani akiweka tu hivi nishasonga next level.
Okay, kupush. Yeah.
Sasa hiyo ndio challenge ya tatu, ya pili.
Okay, yes.
Challenge ya tatu ni unapata comments zingine chafu chafu. Kwa kuna watu wengine hawataki kupande. By the way, mimi nikianza hapo nilikuwa najifungia kwa nyumba na amplifier fulani na microphone.
Yes.
Naweka beat kutumia cable fulani hapo jack pin. Naweka jack pin. Napiga kelele kwa simba nikiimba nikiimba nikiimba. Sasa sijui mambo na sauti nini. Mtu anakuja anagonga mlango anakwambia sauti yako inagwara unapiga kelele kwa area. Unaona?
You don't know how to balance the keys.
Nikang'ang'ana nikang'ang'ana mpaka lakini sasa imefika. Hiyo sasa hao ndio walikuwa wananirudisha chini lakini mimi sikuwa narudi chini. Hiyo ndio challenge nimepitia kubwa.
So wanaweka zile negative comments za kudemoralize you.
Walikuwa negative, kila wakati nilikuwa negative negative negative. Lakini ilifika mahali wote wakakubali.
Siku hizi hao ndio fan wangu wakubwa. Siku hizi hao ndio wananiita kuja uperform. Kuja uperform, kuja ufanye hii.
Wanakusupport yani.
Wakishoot wananiambia tuende tu use sound TikTok.
Walirealize unaweza fanya kazi.
Sijui tuende tufanyie nini. Wanaenda wana shoot video na ngoma yangu. Wengine wananikuta kwa barabara wako wanaimba ngoma zangu. Yaani kila mtu ako kama mwenye ananitambua sasa amenikubali.
Yes.
Sasa challenge pia inafika mahali inakusaidia unaruka step fulani hapo.
Unaruka step fulani.
Ndio hiyo sasa. Sasa mimi challenge zangu zilikuwa tu hiyo.
Okay.
Hizo tatu. Sioni zingine juu finance hapo.
Hizo tatu. Yeah, that's amazing. Then
Ingia story finance haina chochote.
maybe do you have any recent project yenye umeshughulikia or an upcoming project ambayo umepangia ama ushashughulikia maybe yenye iko kwenye trend sasa hivi?
Recent project. Kuna audio nimemalizana naye juzi. The next project ni video tu ya Chenja Kimima yenye sasa iko sawa.
Inaongelea nini labda Chenja Kimima?
Chenja Kimima.
What does it talk about?
Kuna wasichana wengi wako huku nje siku hizi wamepotoka tu kabisa. Yaani wameharibika tu kabisa. Sasa ni ile most kwanza ukiingia pub, kwanza vile mimi nimeenda nikiperform ma resorts hizi.
Pub, club.
Ukienda kuperform ndio utakutana na tabia huko.
Yes.
Kwa barabara hapa hakuna tabia. Uwabebe hapo uingize pub ndio ujue tabia iko.
Oh, so ulikuwa una address hiyo tabia hiyo.
Sasa mimi shida ilikuwa moja. Mimi mwenyewe tabia kama hizo siiko. Unaona? Tabia ya story za pombe siiko.
Upendi.
Story, yaani acha niseme tu mihadarati siko. Mambo na ukua wakora, ukora sina. Sasa ni unaingia pub, kila mtu mwenye anaenda kuperformia ni mkora. Wengi wao wanatumia pombe nini, si unaona?
Sure.
Sasa unakuta mademu wamejaa pub. Wanakucheer, ndio ni mafano wako, lakini si feel poa wakilewa. Si feel poa wakitumia mihadarati.
Okay.
Yaani siko na feel tu poa vitu wanatumia ni vitu wanafanya. Sasa ikafaa tu wa change tabia.
So hiyo ndio ikakuinfluence ukasema ukuje na ngoma.
Ni sasa hiyo hata hiyo ngoma before nilikuwa nasema acha wafanye juu hatuko related. Penye tuko related ni kwa tufanye. Lakini ikafika wengi wao wanataka mdate nao. Na mtu anakuforce by force. Mtu anakuambia do si shida. Sijui nini si shida. Mimi naweza finance everything yenye utataka. Naweza kusupport kwa kila kitu. Lakini shida inakuja tu tabia. Tabia tu pekee huwezi peleka mtu kwao. Ni kweli.
Tabia, by the way, that breaks people.
Sasa mimi nikamwambia tu achange tabia ya kuja kwetu. Sasa nilisema kama mmoja lakini unajua nikikutana na wewe ni wewe, nikikutana na wewe ni wewe, nikikutana na huyu ni huyu, nikikutana na huyu ni huyu, kimoja moja hivyo.
Umeaddress wote in general. Ni huyu mwingine huyu.
So unaona change kimima, change kimima.
So hivyo ndo ni kama ulikuwa unarusha madongo in direct.
Ndio hiyo sasa. Sasa kwa chorus ni hivyo. Huku ingine sasa kwa stanzas. Ndio sasa hiyo tu kuna wenye waliachanga shule. Kuna wengine waliachanga wakiingia pub. Sasa wachane na pub waingie church. Wenye waliacha shule warudi shule wakaende masomo.
Yes.
Yaani acha niseme sasa ni hizo tu.
I see it's a good idea by the way.
Wachane na mihadarati. Kitu kama hiyo sasa.
By the way.
Ndio maana imepick na inasonga.
Ni kama unaelimisha jamii, unaona umecheza vizuri.
Ndio hiyo sasa.
Unajua wasanii wanakuanga kioo cha jamii. Wasanii, so it's like it's a good thing you are doing kuelimisha.
Hiyo. Ni chenye unapeleka ni unafunza nini ama unaenda kuchange nini kutoka kwa ngoma yako.
Yes, unaelimisha jamii. By the way, it's a good. Are you working under management or you are just a solo artist wenye unapiga kazi zako tu?
Mimi sina management na siwezi tafuta. Nilianza bila management. Nimejimarket, nimefika level niko bila management. Unaona?
Yes.
Sasa siwezi sema ati sasa nikipata management ndio nitasonga. Bado nikikosa nitasonga.
Yeah, na kuna mtu, unajua kuna wasanii anakaa anafikiria, anajiambia, oh, sijui saizi mziki inanishinda juu sina management, mziki inanishinda nitapata management, anashinda kutafuta management. Unaweza ambia nini watu kama hao
Issue si management.
ambao wanafikiria tu kwamba it's only management that can make them wapande ngazi?
Oh, okay. Management itakusaidia. Lakini management huwa inasaidia mtu kwa kitu moja. Kitu ya kwanza mtu anatafuta management juu hana finance. Hana vile anajimarket mwenyewe. Hana njia yenye anaweza fanya ndiyo akakuwa tu trend trend kwa trend kila wakati.
Akasurvive.
Unaona? Ni kitu ya kwanza. Sasa anakuja anapata management. Unajua managers wanajua stories za music sana. Ni mtu amesomea, yaani ako na certificate kadhaa. But shida inakuja kitu moja.
Yes.
Mtu anaongelea management. Unafika kwa management na hufuati rules za management.
Ufuate rules za management inakuwa ngumu.
Eh. Aya, umeingia kwa management, mmekubaliana mnafika level fulani ndio mcancel hiyo ama msign out ama mfanye kitu fulani, si ndio?
Yes.
Wanang'ang'ana, wanakupush, wanakumarket. Unajua hapo hivyo msanii kitu kikubwa ni nini? Ni hata ukikosa ngoma. Kitu kubwa inakuanga wewe ingia studio, Huyu manager atakupea ngoma, record, ama kama uko na yako una record.
Mhm. Unarekodi.
Wewe tu ni kuweka sauti na kwenda kuonekana kwa video.
Mhm.
Vitu zingine yeye ndiye akanafanya. So unaona?
Ndio anafanya. So kazi mingi ni ya manager.
Inafika story ndio hiyo. Inafika story sasa umepata do, amekumarket, umefika juu.
Mhm.
Nakwambia sasa do, mimi tulikubaliana nataka do ndio nikuachilie. So unajua manager pia ukikuwa na YouTube account, uko nayo hapo na access.
Aha.
Lakini bado pia uko na manager ako nayo.
Yes.
Pia same na hii. Haja login huko.
Anaimanage.
Huwa wa login but ako nayo huko through account yake.
Mhm.
Pia ameishikilia hapo. Unafanya makosa unatoka hapo juu uko na do, umemdharau. Ukifika huko nje na una upload na anaishukisha ngoma yako. Na ni ngoma umeamini tu kabisa.
Una upload anaishukisha kabisa YouTube.
Yeah, vile unaweka tu hivi. Hawezi toa hiyo at the same time.
Mhm.
Sasa hiyo ni wakati wa management, kama huyo ameingia kwa management.
Anangoja imetrend
Anangoja inafika tu kutrend hapo. Na anakutext kwanza anakuuliza inakuwaje ama ni nini nini na hatuja sign out.
alafu anaishusha.
Fanyaje na hujaweka lebo yangu ya management nini nini, unaona?
Yes.
Vile unajibu tu kitu ya kiburi tu hapo.
Anakusign, ana pull up.
Tu kitu wengi wanakaanga tu wifi.
Mm.
Na scroll tu anaingia kwa account yako juu yeye manager na anaiteremsha. Na kuna views zime peak ziko juu.
Kwa
Na anaitoa, si ati hata hiyo huwa ana delete.
Mhm.
Kwanza huwa anatangulia ana save kwa file yake, anakuja ana delete. Sasa kuna copy, uko na copy, ana delete kwa account yako.
So ukiongea vizuri anaweza irudisha.
Ukiongea vizuri na mnairudisha na anaimarket mwenyewe mpaka hiyo level ulikuwa umefikisha.
Mm.
Unaona? Yeah.
Wow, this is good.
Sasa hiyo vitu zote mimi nilijua, unajua ukipata pesa bana, pesa inakuosha.
Mhm. So ulijua
Sasa mimi nilikataa tu nikijua mimi wakati napata pesa nitakuwa na kiburi na tutaelewana na boss. Obviously naweza kuwa boss mwenyewe juu niko na do.
utaelewana na bosi. Mm.
Naweza kuwa boss. Haya, niko na fan kitambo, mafans wamejaa.
Mafans wamejaa wako.
Wamenijua. Unajua manager wamjuangi sana.
Yes, wanajua.
Huko field wanajua msanii. Huko ndani ndani ndio utajua manager mwenye ameku facilitate.
Yes.
Lakini nje hivi wengi wanajua wasanii.
Wanajua wasanii ndio.
Sasa mimi nitakuja na nisema, si mimi mnanijua peke yangu. Yeah, mnanijua yeah. Najipea kiburi na ruka na mimi. Sasa mimi sitakingi ni, yani sitaki tu ka grudge katika hizi vitu.
Ah. So hiyo ndio inafanya huwezi taka kufanya na management.
Managers wamekuja kadhaa. Managers wamekuja kadhaa.
Mhm.
Kwa hiyo nikakutana na mwingine tumekaa naye sana, tumework naye kwa vitu kadhaa. Ako na equipment zote, kila kitu.
Mhm.
Kia kwambia tu, yani wewe uko tu kwa brother. Na bado nikikutreat mbaya, bado tutakuwa mbaya. Watu wanajua na mimi sitasonga. Kuna watu wenye wako na madharau wenye walikuwa kwa management. Na kuna wengi wao hawajasonga.
Hawajasonga bado wako hapo.
Wamezimia hapo. Ako na pesa na kiburi lakini amezimia hapo. Juu hakuwa anajua au walikuwa wanatumia njia gani kupata hiyo fan base.
Kumarket, kusurvive pale kwa fanbase.
Hujui ni nini ilikuwa inafanya wakikuweko kwa hapo. Sasa mimi nilikuwa naona acha nijipeleke kivyangu ndio nijue, nikuwe na hiyo experience.
Mhm.
After hiyo experience, hata mwenyewe naweza kuwa manager mtu mwingine.
Mhm. So, how do you see the current music industry ya Kenya currently?
Sasa current bana.
Mhm.
Hapo hatuwezi ongelea.
Mhm.
Juu kuna wasanii wanajituma, wanasonga.
Mhm.
But shida kubwa tu ni utabaki aje game. Hii game iko ni mtu anaenda na anafika mahali anazima, mwingine anamkia hapo.
Mhm. Mhm. Yes.
Nafika hapo unazima. Sasa ni wewe upige tu hesabu hao wote.
Mhm.
Kwa nafanyaje ndio ukue tu ring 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 tu hivyo uko juu kote.
Ndio Okay. Wow, this is amazing. Tumeshare, we've shared a lot, man.
Sawa sawa.
Then not forgetting mafans wanakupataje pale maybe Facebook, YouTube, channel yako Instagram kama uko pale.
Mimi husema aje?
Mm.
Jesa nilitafuta jina rahisi.
Mm.
Yenye hata ukisahau tu kusearch utaguess na unapata haraka. So mi YouTube utanipata ka Wakasa KE.
Yes, Wakasa.
Hiyo TikTok bado ni Wakasa KE. Ukienda Instagram Wakasa KE. Yaani acha niseme tu kila mahali.
Everywhere. It's Wakasa everywhere.
Maybe tu WhatsApp, maybe tu WhatsApp ndio huwezi nipata kwa Wakasa juu ni namba inatumika.
Yes.
Sasa mimi ni Wakasa KE na hiyo ni maybe kama unaweza sahau ni spelling tu ni WAKASA.
Okay.
Space na unaweka KE. Bas.
Wow, this is amazing. This is amazing.
Sasa chenye naweza sema tu ni kama huja subscribe, subscribe. Na kama usha subscribe, saa hii unasema tu view na view till the end. Yaani uhakikishe imefika mwisho.
Yes. View and view till the end. Na pia fanya sharing, commenting.
Kuna chenye natafuta hapo.
We need your ideas and corrections.
Mpaka na ma likes. Mimi hata sasa ukinitusi kwa comment, tusi.
Kabisa.
Hiyo comment ita count juu pia itanisaidia mahali itani motivate nifike level fulani juu najua ukinitusi umeshanipea ukweli.
Ita motivate. Yes.